Kwamba yeye kanikataa, amini kwamba na mimi kwamba mwisho wa siku kwamba angetegemea kwamba kanikataa yeye ndio kwamba mimi sitopata mwanamke.
Mm.
Kanikataa yeye, nimepata mwanamke tena mzuri zaidi yake.
Mm.
Umeona?
This time tuko hapa na Brother Hasan hapa, kuna machache ambayo tunataka tuweze kuyazungumza. Brother Hasan, mambo vipi?
Fresh kama kaa
Shwari? Mzima?
zima ndugu yangu.
Ase, bwana, hatujaonana muda mrefu sana bwana.
Yeah.
Naona unyama unyama sana.
Unyama mwingi ndugu yangu kama kawaida. Tupo.
Lakini ile siku tunakuja kuonana tu matatizo yanaanza.
Ndugu yangu matatizo yaishi, lakini sema ndio hivyo. Tunakabiliana nayo fresh.
Yaani ni imekuwaje kwanza? Tumeona ugomvi mkubwa umetokea sana kwenu. Imekuwaje?
Ndugu yangu wewe acha mimi mwenyewe kama ulivyoona pale nimepigiwa simu na mke wangu pale Husna.
Mm.
Mbio mbio alikuwa nipo kijiweni kwanza nimeacha mpaka abiria, huwezi amini.
Mm. Mm.
Kuna safari ya kumpeleka mtu sehemu, naona simu inaingia, bwana vipi kuna ugomvi, sijui mke wako amekuja si Latifa.
Mm. Mm. Mm.
Nafika pale ndo kama ulivyoona vurugu kama zile. Kikweli kwanza yule mwanamke, yani mimi mpaka sasa hivi simuelewi, unajua ndugu yangu.
Kwa nini umuelewi sasa?
Latifa Yaani ni mtu ambaye kwanza tushaachana, cha kwanza.
Mm. Mm.
Cha pili ni mtu ambaye kikweli hata mawazo kusema kwamba labda nitakuwa naye, yani kwamba yani hata mawazo kusema nitarudia naye yule mwanamke.
Mm. Mm.
Sina mawazo hayo. Na isitoshe kingine kikubwa ambacho alitamka kwa mdomo wake kwamba bwana mimi wewe sikutaki tena, familia yenu wenyewe wachawi, sijui nini, mama yako mchawi, sijui wewe mchawi, maneno kibao unajua.
Mm. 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 Mm.
Oh bwana mimi nina mwanaume wangu sasa hivi, si nimeolewa, usinifuatilie. Fresh. Mimi mbona nikasema da poa, nikashukuru.
Mm.
Nikamwambia poa, mimi naheshimu maamuzi yako, fresh. Kilo safi. Kaza mwisho nipo kwenye mahusiano mengine sasa hivi nashangaa na kuja kuleta vurugu kama hivi ulivyoona leo. Yaani simuelewi.
Ah, ase. Mbona kama mambo anakuwa ni shida au upeleki matumizi kwa mtoto?
Yaani sijui nikwambieje ndugu yangu, mimi yule mtoto yule mwanangu najua.
Mm.
Yaani napambana kama unavyoona pa usiku na mchana kwenye bodaboda kama hivi napambana kwa ajili ya yule mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Na matumizi mimi namtumiaga kila wiki, hela namtumia fresh tu.
Mm.
Yaani fresh, kila kitu fresh namtumia.
Mm.
Lakini sijajua tatizo ni nini, yaani kwamba leo kuja kufanya vurugu, nifanye mimi vurugu kwa mpenzi wangu.
Mm.
Yaani hata simuelewi yule mwanamke. Sijui mwenyewe ana kitu gani, sijui.
Okay, sawa. Una taarifa kwamba ameolewa yule?
Taarifa kwamba kuolewa mimi hizo taarifa sijui, lakini kwamba alivyoniambia mwenyewe kuna hakikishia kipindi kile naongea mwenyewe kwamba mimi nina mtu wangu, sina nataka niolewe sasa hivi.
Mm. Mm.
Sasa siwezi kumfuatilia, nikaona fresh, nitamfuatiliaje sasa mtu ana mahusiano yake?
Mtu wake unamfahamu?
Mimi simfahamu wala sitaki hata kumfahamu. Nimfahamu sasa ili iweje? Sasa unajua mtu ukishakuwa sio tu wa kiume babu, wewe mwenyewe unajua yule mwanamke kwani yuko peke yake duniani?
Mm.
Si nimepata mwanamke mzuri zaidi yake mbona.
Mm.
Kwa mtu anakujiamini tu kwamba yeye kanikataa, amini kwamba na mimi kwamba mwisho wa siku kwamba angetegemea kwamba kanikataa yeye ndio kwamba mimi sitopata mwanamke.
Mm.
Kanikataa yeye, nimepata mwanamke tena mzuri zaidi yake.
Mm.
Umeona? Sasa labda inamuuma, unajua bwana mimi sikufichi. Hata wewe ndugu yangu nakwambia, ukiwa katika mahusiano, ukiwa na mwanamke wako labda umeachana naye amekuacha mwenyewe tu kataka bwana tuachane sijui nini, kaongea vitu bwana mimi na wewe basi.
Mm. Mm.
Yaani wewe tulia, mtafutie mtu, yaani tafuta mwanamke mzuri zaidi yake yeye, alomzidi yeye uzuri.
Mm. Mm. Mm.
Sikufichi ndugu yangu, roho itamuuma, ndo kama alitokea hapa. Mimi naamini kwa sababu nilokuwa naye ni mzuri zaidi yake yeye.
Mm.
Kwa hiyo lazima roho itamuuma. Lakini ukifuata eti mwanamke umeachana na mwanamke wako peace kali, alafu umeenda kuona mwanamke kwamba eti mwanamke ambaye kazidiwa uzuri na mwanamke wako ulomwacha.
Mm. Mm.
Kwanza atakucheka.
Ah, kwa hiyo wewe umemtafutia mwanamke mkali zaidi yake.
Mkali zaidi yake. Kwa basi da, iko labda kwangu mimi ninavyohisi labda na uzoefu wangu nilikuwa nao, itakuwa hakuna kingine kinachomsumbua.
Mm. Mm.
Da, jamaa sasa hivi mbona Hasan na mwanamke sasa hivi mkali zaidi yangu mimi, peace kali. Unajua zile mtu lazima leo imuume, atafanya figisu kwamba yeye ni achane nani uliane na yeye.
Mm. Mm.
Ndio hivyo.
Mambo yamekuwa sio. Okay. Sawa. Tayari hilo limekwisha kutokea na tayari wamekwisha kugombana. Unaendaje kusolve ugomvi sasa kwa mkeo wewe Husna?
Ugomvi kwanza mimi naamini kaja kufanya vurugu pale. Unaona pale mimi kiukweli kwa sababu hata hasira zangu zilikuwa zipo mbali. Lakini pale mimi kwamba ningesema labda nichukue hatua kujichukulia sheria mkononi nimpige sijui.
Mm.
Kwanza mimi sipo hivyo.
Mm.
Mimi mwenyewe sijaita kumpiga mwanamke kweli, mimi ndo tupo tofauti, mimi ndo nilivyoumbwa.
Mm. Mm.
Yeye mwenyewe anajua ile pale tangu nimekaa naye, nimeishi naye sijawahi kumpiga hata kibao. Yeye ndio alikuwa analeta mambo ya babe.
Mm.
Kwa hiyo mimi pale ningekuwa ni mtu mwingine kwanza angemkunja, angempiga hata makofi. Yeye anakuja anamfanyia vurugu mpenzi wangu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nikaona haina haja, lakini naamini huyu mke wangu Husna nitaongea naye yataisha.
Mm.
Labda kwamba Husna anajua labda mimi sijui itakuwa bado nina mahusiano naye yule mwanamke, lakini mke wangu muelewa.
Mm.
Nitaongea naye ataisha. Na yule mimi kiukweli labda kwa mara ya pili Akirudia kwa mara pili mimi nitajua nichukue hatua gani.
Mm. Sasa utachukua hatua gani? Maana mwanamke mwenyewe unamjua yule.
Yule kichaa hajawahi kunipiga bwana.
Hata wewe alishawahi kukupiga. Tunakumbuka bwana.
Sijawahi kupigwa ndugu yangu.
Ah bwana.
Ah, usini.
Ushawahi kupigwa bwana.
Ndugu yangu, yaani mimi nipigwa kabisa kwamba nimepigwa kabisa kabisa ngumi.
Ah, tunakumbuka bwana. Ushawahi kukanda mbona sana tu.
Ah, hamna hivyo kitu. Yaani kanipiga kabisa Latifa kanipiga mimi kabisa ngumi.
Kakupiga wakataa nini sasa hapo?
Hebu acha habari hizo ndugu yangu bwana.
Sasa wewe unachokataa nini sasa hapo?
Hajawahi kunipiga.
Kwani chanzo cha
Sema tu kwamba ni mwanamke ambaye mkorofi tu, kwamba maneno yake sijui ni ukorofi anafanya kwa wanawake wenzie. Sasa mimi kwamba nipige tena ndugu yangu da. Sikatai kwamba hakuna watu wanaopigwa na wake zao, wapo. Lakini da kwangu mimi Latifa bwana aje.
So wewe unavyomuona yule unamudu yule.
Ah,
Pande la jitu, jitu la miraba sita.
anatulia tu, kwani asitulie?
Wewe ndio wa kumtuliza Latifa.
Anatulia, kwani asitulie?
Wewe labda Husna bwana yule, Husna si unajua mlenda mlenda yule mtoto.
Hamna. Anakwambiaje? Yule kwa ukorofi wake wote atafanyia ukorofi watu wengine sawa, lakini kwangu kama ninavyokuambia kutulia anatulia, na kwamba yeye kusema kunipiga mimi hajawahi kunipiga.
Yule Husna bwana labda ndio unamweza.
Simwezi vile wakati ule mwanamke atabaki kuwa mwanamke ndugu yangu.
Ah.
Kivyo vyote ni mwanamke atabaki.
Wapi kawavuruga yote pale, si tunaona?
Ah, sawa kavuruga wengine, mimi hajawahi kunipiga.
Si pale kakuvuruga wewe na mkeo Husna.
Asa mimi kanivuruga kwani kanipiga pale?
Mpaka mkeo katoka analia pale.
Ah, sawa kama unajua Husna kwanza ni mwanamke mpole, unajua. Ndio maana pale sijui nimefika pale kama kataka design kamkunja sijui ni mwanamke mpole, Husna sio mwongeaji, unajua. Kwa hiyo yule ni asili yake yeye Latifa ni mkorofi kama wewe unavyojua. Kwamba yule bwana ni kichani, kisija anafuta bangi, sijui mwenyewe yani ndio hivyo.
Kuna maneno yameongelewa pale na Husna, anakwambia bwana vile ulivyofika, anamwambia Latifa, hebu bashako huyo hapo. Kwa hiyo bashake na Latifa au
Yaani yeye Latifa kaongea mimi Latifa
Husna pale kasema bashako huyo.
kwamba mimi hapa anamwambia Latifa.
Yaani anamwambia bashako huyo, ongea na bashako.
Sasa mimi sio basha yake. Sawa, ile kaongea kwa ajili ya hasira. Unajua pale tayari kwamba tayari Husna hata ingekuwa ni mtu mwingine kwamba ni hasira tayari zimemjaa, kwa hiyo lazima aongee vile, lazima kwa ni hasira.
Lakini vipi, ulishawahi kugonganisha magari kabla hili au hili ndo la kwanza leo?
Ndugu yangu wewe bwana mnafiki. Bwana, hii ndo mara ya kwanza.
Ndo mara kwanza yani.
Ndio maana umekuta mimi nimeingia pale first time kweli na lazima ni muona hata kuongea hata nashindwa ndugu yangu, nimekuwa hata kigugumizi kwamba da nifanyeje.
First time.
Na pale mwana hata mwenyewe nitaka kukimbia unajua. Nitaka kukimbia sema nimejikaza kiume kwa sababu nikikimbia hapa da kama itakuwa noma hapa. Alafu unavyomfahamu ukorofi wake anaweza kumuumiza Husna.
Noma kweli kweli yani.
Ngoja niingie kati kama mtoto wa kiume nionyeshe wanaume wangu ndo kama vile nikaamua kama vile
Bibie pale yani. Uonyeshe umwamba upambane yani.
nimepambana basi ameisha. Lakini yule aliposema kwamba wao bado atamtafuta, sijui naamini kabisa kwa sababu yule mwanamke mkorofi anaweza kule akamtafuta Husna kaja kumfanyia vurugu. Kwa hiyo lazima bwana mimi mwenyewe nisimame kweli nionyeshe wanaume kwamba mwisho wa siku akija yaani atanifanya mimi niende jela bure, unajua.
Hata wewe pia anaweza kufanya kitu kibaya.
Hawezi kunifanya mimi ndo nitamfanyia kitu kibaya.
Unawaka gani bwana?
Ah, wewe ndugu yangu bwana, si wanaume bwana, yule ni mwanamke.